Mungu azidi kwanza kubariki wazazi wangu kwa kunisupport mpaka nimefikia hapa. Ambao wanasumbuaga sana majirani. Mna nawapostiki sema nawapostiki tu kwenye matukio kama vile Valentine Day naweza nikapost.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, uhali gani mwanafamilia wa Sadi TV? Natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye screen yako unatazama ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwa wakati huu. Mimi naitwa Kishua Chocho Brown aka official presenter. Nyuma kamera yupo direct M anasababisha unapata burudani kwenye simu kiganjani kwako, kwenye TV, laptop ukiwa na Sadi TV. Hujachelewa, nakuambia kwamba mitaa imetuamini, mitaa imetukubali, lakini pia mtaa una kitu ambao unatamani kukuambia wewe. Kama kawaida, kama kawa bwana, leo kwenye screen zetu guest huyu hapa, alafu host wako yule yule. Guest wetu wa siku ya leo ni Aldo Photos. Tutakwenda kupiga naye mastori kibao sana ili uweze kufahamu mambo mengi kumuhusu jamaa letu mdogo wetu my brand. Huyu jamaa bwana, ukiona watu wana shine kwenye picha basi ujue mkono wa dogo unakuwa unahusika. So leo tukaona kwamba no, mara nyingi watu ambao ni ma upcoming wanakuwa hawana ile trust, hawaaminiki. So kwa upande wake ni kwamba amekuwa na fan base kubwa, mashabiki ni wengi sana, lakini pia anafanya kazi yake kwa standard ya hali ya juu, ina maana ni high quality job. Unajua, kama kawaida tunapiga naye story. Aldo Photos tupo naye mpaka mida fulani hivi majogoo, itakuwa ni noma sana. Baba mimi naitwa Kishua Chocho Brown, nyuma kamera Director M. Twende hivi, vipi hali?
Safi, inakuwaje?
Good kama kaa.
Kama kawa blaza.
Aldo Photo. Sawa bwana, labda isingekuwa Aldo Photo ingekuwa nini tena pale?
Mimi sijui, sema mimi nimeplan tu Aldo Photo.
Aldo Photo. Sasa Aldo Photo, tunataka tufahamu kwamba jina kabisa halali ambalo umepewa na wazazi unaitwa nani?
Jina ambalo nimepewa na wazazi, mimi kwa majina kabisa ambayo nimepewa na wazazi ni Alembe. Jina la Kibembe kabisa.
Kwa nini? Ah, wala Aldo Photo ilikuwaje mpaka inafikia hatua unaitwa Aldo Photo, kwamba mashikaji ndo walikupanga au wewe mwenyewe tu uliona kwamba ili hapa linanifaa cha niishi nalo?
Mimi mwenyewe nimechagua tu kwamba nijiite Aldo Photo. Ila kwenye Aldo Photo pale kuna A pamoja na ile L ile. Alafu jina la mzee nayo pia anaitwa Dora. Nikachukua ile Do ya mzee na ile A na L, ikawa Aldo. Unaona?
Ina maana
Ndo ikawa Aldo kabisa. Nimechukua jina la kwangu na la mzee pia.
kwa ina maana tukisikia Aldo ina maana hapo tayari tunaye baba afu pia na Aldo mwenyewe.
Mwenyewe.
Au vipi? Rudu sana. Sema Aldo, wewe ni mtoto wangapi, lakini pia usipojali una umri gani pia?
Mimi kwa sasa na umri wa miaka 20.
Mtoto wangapi?
Mtoto wa kwanza tu.
Kwenu mpo watoto wangapi?
Si tupo 7.
Wa kike wangapi? Maana tunataka tupate mahali pale.
Wa kike ni wawili tu.
Wawili. Basi sawa. Aldo Photos bwana, kila kitu lazima kiwe na historia yake na magumu yake ambayo mtu waga anapitia. Tunataka tupate story kidogo kwa vile ambavyo wewe ulianza kufanya kazi zako hizi za kupiga picha na mpaka inafikia hatua sasa hivi unakuwa ni Aldo, mtu ambaye ana heshima zake sasa hivi. Ina maana mtaani tukisikia Aldo Photos ina maana tunakuchukulia kwa ukubwa. Tunataka tupate story kuhusiana na vile ambavyo ulianza michakato yako ya kupiga picha.
Ya, mimi nilianza tu kawaida. Ya, nakumbuka ilikuwa mwaka 2021. Hapo ndio nilianza kupiga picha. Ya, kama nahisi ilikuwa mwezi wa 10 hivi kama sijakosea. Ya, waliniletea kamera. Sema ugumu ulikuwepo kwenye kupata mwalimu wa kunielekeza kazi, kwenye kupiga pia na kutengeneza. Ya, nilianza kwenye kupiga tu picha za kawaida afu bila rangi kabisa. Ya, nikawa napiga picha hapo, bado sijawa mtaalamu kabisa kwenye kuseti. Nilikuwa nashika tu ni picha za kawaida. Ya, nilikuwa natoka hapa Jetro naenda kujifundisha kazi huko. Nilianza hapo, kuna jamaa fulani ambaye alikuwa ananielekeza kazi.
Ulikuwa unaitwa nani?
Jina lake hapa nimelisahau maana yeye sio mtaalamu wa hivi vitu. Ya, kusema tu ni kama alikuwa ananidanganya. Ni kama alikuwa ananidanganya mpaka jina lake mimi silikumbukagi. Ila ndo mtu ambaye alianzaga kunielekeza kazi. Kwenye kushika kanielekeza jinsi ya kushika, nikawa nimejua kushika. Sasa kuna vitu alikuwa anielekezi. Akawa kama ananificha hivi. Maana ilifikia kipindi mpaka akawa ananidanganya. Una mimi nafika kazini kwake, kumbe blaza mwenyewe amesafiri huko. Mwisho siku anashindwa kunielekeza, nikapataga jamaa fulani hivi anaitwa Dazu. Dazu ya, na anashikaga picha hapa camp. Ndo mtu ambaye alianzaga kunielekeza na kunikuza. Mpaka niko hapa kabisa ni yeye.
Ila kwenye hii kazi ya photography ambayo imenisaidia ni wengi. Kuna Weusi, kuna Tia Kale, kuna huyo Dazu. Sema Dazu ndo amenielekeza vizuri kabisa kwa, yani ameniweka chini toka mwanzo mpaka nimefikia hapa.
Kaelewa.
Sema vitu vingi nimejiongeza, lakini mpaka nilipofikia hapa kabisa Dazu amenisaidia sana vya kutosha.
Kuna namna nafikiri Amajas Gang ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unapenda kushika picha sana. Na baada ya kuwa unapiga zile picha nini, unakuwa ile pale kaa hapo. Ukishika picha wachukua ya kwako, tusitafutane baadaye. Lakini kuna namna pia ni kama Aldo ulitoweka maeneo haya hapa, lakini gumzo sana ilikuwa ni kwamba Aldo kaenda kule kuongeza maarifa. Hii kitu imegaje?
Ya ndio nimetoka, nilitokaga nikaendaga Morogoro kwenye kuelekezwa kazi ya nani ya video. Sasa waliendaga kunielekeza kazi ya video wakati mimi napenda kutengeneza picha yani kazi ya photography. Ambaye nielekezaga pia, yani mimi sijawahi kupata mwalimu ambaye ni mkweli na mwaminifu. Nikapata
Lakini mpaka inafikia hatua Aldo unakuwa na uwezo ni kutokana na vile ambavyo unakuwa unajiongeza mwenyewe
jiongeza mwenyewe kabisa. Huyo jamaa alinielekeza kazi ya kutengeneza video. Kuna vitu kweli alinielekeza nikaelewa, lakini mimi nia yangu kubwa ilikuwa nifundishe jinsi ya kuedit picha. Maana nienda kule sijaona na kiwango kikubwa cha kutengeneza picha. Lakini nikaendaga huko akawa ananielekeza mambo ya video. Kweli kuna kidogo ambacho nilijuaga, lakini sio sana kivile. Nikawa nimeachana navyo. Vitu vingi sasa nikaamwaga niwe na download video ili kuangalia zile tutorial zenyewe, niangalie kitu gani natakiwa nifanye ili nipate kitu kizuri.
zile tutorial.
Nilitokaga kule lakini tulikuja tumekorofishana mimi naye huyo jamaa.
Na maana ulivyoenda ulienda kwa wema, lakini ulirudi kama una kinyongo hivi.
Kama na kinyongo, maana nimeenda kule eti nitapata kitu kizuri, lakini nilienda kupata kitu ambacho sijatarajia mimi kukipata.
Ulikuwa ukipendi.
Nilikuwa sikipendi. Yaani huyo jamaa mwenyewe mimi siongeagi naye mpaka sasa hivi.
Bwana, story ni ndefu, ni Aldo bwana, Aldo Photos bwana. Ukihitaji bwana kupata picha yako kali kinoma noma bwana, unamcheki mchizi, atakutajia namba hapo ili uweze kupata zile picha kali kali tu. Kwa hiyo ina maana Aldo mpaka sasa hivi nini, mtu akisema kwamba Aldo, mimi nataka unitengenezee video yangu, Aldo unagusa?
Kwenye video hapana, mimi sio mtaalamu. Mimi sio mtaalamu kabisa, labda kwenye picha kabisa naweza nikagusa.
Kuna uaminifu ambao watu wamekuwa wakikuamini na maana wamejitengenezea uaminifu mkubwa kwa watu. Unafikiri hiyo imepelekewa na nini labda? Kitu gani ambacho kimekupelekea watu wakuamini kwa ukubwa sana?
Watu mpaka kufikia kuniamini kwa sababu ya kazi zangu kwanza. Pengine mtu amekubali kazi zangu, anasema kazi za Aldo ni kali, na wakati tena anaweza kaja kufanya kazi na pia nisimcheleweshe kazi. Hiyo inakuwa mwanzo wa mtu kuniamini mimi.
Labda lazima kila kitu huwa kina changamoto zake, ugumu katika vile ambavyo anavifanya. Of course kwamba ni changamoto zipi ambazo unakabiliana nazo katika hali ya kupiga picha, unamtengenezea mteja wako, yaani changamoto ipi ambayo unaipata kwa wateja?
Changamoto wateja wao wanasema sana. Alafu mara nyingi wanaanza kusema tu kwamba mimi ni muongo. Sema kudanganya kweli kupo. Lakini mimi changamoto ambazo zinasumbuaga mpaka mimi nafikia kudanganya ni kwa sababu ya umeme. Maana kuna kipindi umeme kweli unazinguaga. Umeme unasumbua kwenye nani, unakuta nina picha nyingi lakini umeme ukanizingua mpaka watu wakaanza kushindwa kuniamini tena. Kwa sababu kazi zao zinachelewa.
Unakabiliana vipi kuweza kuwaaminisha watu katika ile hali unakuta mtu analalamika kwamba picha zake zinakawia au zimechelewa? Wewe waga unatumia njia zipi ili kuweza kumshawishi mtu aendelee kukuamini tu na sio kukuvunjia uaminifu?
Mimi mara nyingi naanzaga kumwambia mtu ukweli. Namwambia kwamba mimi shida hapa ni umeme. Kwa ikiwezekana kama amepiga picha 10 namwambia utapata kwanza zimoja mbili au tatu. Alafu zingine tutamalizia.
Labda nafikiri hapa kwa Aldo Photos ina maana si mtu mmoja au wawili ambao wanakuja kupigwa picha hapa. Ni watu wengi sana, ina maana listi ni ndefu. Kwa upande wako unawezaje kubalance ili kikubwa kila mmoja aweze kuridhika na vile ambavyo unakuwa unafanya?
Mimi nafanya vile ambavyo mtu kwanza anataka, baadaye mimi nitajiongeza. Unaona? Yeah. Nafanya kwanza vile ambavyo mimi nataka, afu eti mimi ninavyotaka, anavyotaka yeye. Baada hapo mimi najiongeza. Nikijiongeza mwenyewe anajua kama itakuwa ni kali kwake, lakini nahisi mimi nikitengeneza kitu ambacho mtu ametaka kwanza yeye, afu nikajiongeza, ni lazima hicho kitu akipende.
Photo studio imekuwa ni kwa wingi sana. Kwa nini siwezeza location out hivi?
Asema watu nahisi tu wamefurahia picha zangu za ndani. Hizo photoshoot. Nahisi tu wamezifurahia na ndio maana napiga sana za ndani kuliko nje.
Kwa upande wako katika utengenezaji, ni picha ipi ambayo waga haikupi ugumu kabisa katika hali ya kutengeneza kati ya picha ya nje na ya ndani?
Picha ya nje.
Haikupi ugumu kabisa.
Picha ya nje hainipi ugumu kabisa.
Urahisi unakuwa wapi katika zile picha za nje?
Yaani picha za nje ni sawa nacheza game tu. Sawa nacheza game kwenye simu.
Kweli. Na maana Aldo ndo maana unatisha sana.
Maana picha za nje naweza nikatoka kupiga na nikaja kutengeneza. Ila shida ambacho kinazinguaga tu ni umeme. Umeme tu, lakini ningekuwa na umeme wa kutosha ni kupiga picha na leo leo unaipata.
Aldo, ina maana katika hali ya utengenezaji picha au katika kazi yake ya photographer, kuna management ipo au Aldo anajibeba yeye kama yeye?
Management kubwa yangu mimi ni mama yangu pamoja na baba yangu. Hao ndio ambao wananisaidiaga kabisa.
Ni watu wanasupport kazi yako.
Kazi yangu kubwa, yani vizuri sana. Hao ndio wananisaidiaga.
Nakusaidia.
Yani ndio support yangu kiufupi.
Kwa namna ambavyo unalalamika umeme nini na nini, mama na baba wote wanajua na hatua zipi wanazichukua?
Hatua nyingi sasa hivi mimi najiongeza mwenyewe. Kwa maana wao walinitafutia kazi, kapata kazi, kwa natakiwa niwe najiongeza mimi kama mimi.
Inapotokea mtu amefurahishwa na kazi ambayo unaifanya akaona kwamba Aldo anasumbuka sana na umeme, mimi nataka nitoe kitu fulani, kwa upande wako upo tayari kuweza kupokea au inakuwaje?
Kweli mtu hawezi kukataa kupokea msaada. Kama mtu amejitolea kwamba eti atakupatia kitu fulani, lazima nikubali. Ndiyo.
Aldo, mara nyingi ukitengeneza picha za watu tumezoea kuona unaziweka status, lakini mama na baba ambao ni watu wa karibu sana kwako ambao wanakufanya Aldo unaonekana kuwa Aldo, hatujai kuona kwenye status kama kwa wiki nini unamposti mama au baba. Kwa nini inakuwa hivyo?
Mna nawapostiki sema nawapostiki tu kwenye matukio. Kama vile Valentine Day naweza nikaposti. Kama hapa tarehe 8 mwezi wa 3 hapa nimemposti mama yangu. Pia nawapostiki sana tu.
Kuna namna labda mama unataka kumshika picha afa anasema mimi hapana.
Mama yangu akatagi kushika picha.
Na hata sasa hivi ukimwambia mama twende hivi.
Naenda nimshike tu hapo. Yaani yeye akataage.
Basi sana, nafikiri ni mengi tumeweza kuzungumza. Aldo Photos, nataka uweze kumention namba zako ili mtu atakayetazama video hii na anahitaji kupata huduma ya kupigwa picha aweze kukupata kwa urahisi na aweze kufanya maududu yake Aldo.
Mimi namba yangu ni 07 66 950 327.
Bwana, hiyo ni namba ya Aldo Photos. Ukihitaji picha kali, minato mingi sana, kala za kutosha, kumcheki Aldo kwa namba hiyo ambayo amekwenda kuimention hapo bwana. Ududu ni mwingi. Mimi naitwa Akishua Cheche Brown, na kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Aldo, hebu waruka na watu watatu na kuaga mashabiki zako ambao wanakufurahia kwa kazi yako ambayo unaifanya. Aga watu watatu, wape salamu, lakini pia wage na mashabiki zako ambao wanapenda sana kazi yako.
Mimi cha kwanza nitasema kwamba Mungu azidi kwanza kubariki wazazi wangu kwa kunisupport mpaka nimefikia hapa. Na kingine mashabiki wangu mimi waendelee kunifuatilia na pia waendelee tu kunikubali. Yeah. Mimi nahisi sitoishia hapa, nitaendelea kufanya vizuri tu. Yeah.
Aldo, kuna mtu ukimshika picha anakusumbua sana, nataka umtaje.
Mtu nikimshika picha ananisumbua ambao anasumbuaga sana majirani.
Anakusumbua. Jirani.
Majirani. Lakini siwezi kataja majina yao.
Sawa bwana, kila chenye mwanzo huwa hakikosi mwisho. Mimi naitwa Akishua, nyuma ya kamera yupo director M. Bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.